Sall kwa dakika ambazo ameaminiwa na mwalimu Benchikha. Bana, hemu ingia utuonyeshe kile ambacho Mwenyezi Mungu aliubariki mguu wako. Nini ambacho ulikiona kwa Babacar Sarr kwa dakika ambazo kazicheza mara ya kwanza ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika uwanja wa Amaan Stadium?
Unapozungumzia midfield ziko za aina nyingi, kuna attacking, kuna defensive, kuna holding. Yaani yule ni pure defensive midfield. Kwa sababu sifa za pure defensive midfield, kwanza apandi zaidi ya katikati ya uwanja. Yule mwamba alikuwa anacheza hapa tu kwa ajili ya kulinda back four.
Kwenye eneo lake.
Ndio Simba tulikuwa tuna shida midfield huyo. Tukitaka midfield za kupita uwanja ule, kupita yadi 50, kila Kanuti Mzamiru wote uwezo wanao. Lakini yule pure midfield and defensive midfield ndio huyu mwamba. Jana umemwona amepita huko. Yeye kaishia hapa.
Kwenye eneo lake.
Alafu kwenye pasi, yani defensive midfield anachukua anaachia, anachukua anaachia. Hamna kupiga chenga, wewe chukua achia, wape watu. Yaani kama hutaki mpira, yani yule ndio pure defensive midfield. Ndio maana nikakwambia akapiga pasi 32. Iliyopotea ni pasi moja, 31 ni accuracy.
Bwana we.
Umeelewa?
Ulizihesabu GB
No, nimezihesabu pasi 32.
hizo za Babacar kama Babacar.
Hizo za Babakari kama Babakari. Umeelewa?
Simba ina balaa sasa hivi.
Yaani Simba ina hatari.
Kwa jana kulikuwa hakupitiki kurudi nyuma.
Umeelewa? Yaani huko hapapitiki huko. Yaani huko palikuwa hapapitiki.
Aise.
Umeelewa? Yaani palikuwa hapapitiki.
Twende kwa sajili ambayo imeongezeka tena. Chasambi ulikuwa ukimuimbaimba sana, huyu mtoto Chasambi, huyu mtoto Chasambi. Jana katika pita pita zangu bana, naingia katika kurasa ya Simba Sports nakutana na ile taarifa ya Chasambi ni red and white Simba Sports. Umeipokeaje sajili mpya?
Imeipokea vizuri kwa sababu tetesi zilikuwa zinatuumiza. Kwa sababu upande wa pili waliingilia huu usajili. Wakaenda wao wakajifanya wakataka kwenda kuongeza hela, vurugu zikawa nyingi, lakini mwisho wa siku mchezaji akawa prove wrong. Mtibwa akawa anataka wawape yule mchezaji Yanga, lakini mwenyewe Chasambi anasema mimi sitaki kucheza Yanga, mimi nataka niende timu ya mafanikio, timu inayokuza CV, kwa sababu kaka zangu wote wamepitia nini? Wamepitia Simba. Unapomzungumzia Mzamiru katoka Mtibwa, yuko Simba kwa mafanikio mpaka sasa. Kichuya Simba kwa mafanikio. Mo Ibrahim nani kapita Simba kwa mafanikio. Ukija Hassan Dilunga Simba kwa mafanikio. Kwa hiyo Simba ni timu inayokuza CV. Mzamiru wa sasa hivi huwezi kumgusa. Kwa hiyo Chasambi ameangalia, je, vilivyotoka Mtibwa vikaenda Yanga, Msheri kapotea. Wao watu wa kupoteza poteza tu.
Msheri amepotea?
Msheri kapotea, yuko wapi sasa hivi?
Alikuwa Mapinduzi pale na amerudi huko.
Hamna kitu, kashaisha tena, biashara imeisha, mainjali tu sasa hivi. Umeona anacheza, yani hayupo comfortably. Umeelewa? Na hata Dakalini pale kuna Diarra. Kwa hiyo kashapotea yule. Lakini huku Simba wanakuza vipaji. Na Simba vile vile ndio timu inayokuza CV ya nini? Ya wachezaji. Kwa hiyo CV za kina Dilunga, Mzamiru, Kichuya zimekuwa kwa sababu ya nini? Kupitia nani? Simba. Umeelewa? Kwa hiyo kaona kabisa Rashidi Juma umeona alikuwa mdogo kabisa. Kakuzwa na Simba. Ali Salim, unapomzungumzia Ali Salim kashacheza robo finali na timu kubwa. Umeelewa? Kashadaka mashindano ya African Football League. Sawa? Na National Rally mechi mbili na Wydad robo finali mechi mbili. Ali Salim tena kijana mdogo kakuzwa kutokea B. Kwa Simba inakuza vipaji vya wachezaji tofauti na wenzetu, wachezaji wanapotea. Ngushi yuko wapi? Ngushi alisajiliwa pamoja na Kibu Denis.
Yuko Yanga. Amecheza Mapinduzi pale, umeona?
Mapinduzi tuna mashindano yake. Ngushi na Kibu Denis, huyu anatoka Mbeya City, huyu anatoka Mbeya Kwanza. Sasa hivi mchezaji mkubwa ni nani? Kibu Denis yuko timu ya taifa.
Kiumri au
Yaani ukubwa by professional. Kibu Denis, Ngushi sasa hivi kapotea. Dennis Nkane yuko wapi? Yusuf Osmani wametoka biashara wako wapi? Kwa huku kazi yao kubomoa vipaji. Sisi huku tunakuza vipaji na tunakuza CV za wachezaji. Kwa hiyo Chasambi ndio maana akaangalia akaona huku siko huku, ngoja niende wapi? Kwa timu kubwa barani Afrika, timu namba 7 barani. Yaani wewe uache kusajiliwa kwenye timu namba 7 barani Afrika ukasajiliwa kwenye timu ya 20 nao. Timu inayotarajiwa kwenda kucheza klabu bingwa kombe la dunia ngazi ya vilabu. Umeelewa? Kuiwakilisha bara la Afrika ukacheze nani? Ukacheze timu ambayo haina matarajio yoyote. Hiyo makundi yenyewe wameingia kwa bahati, miaka 26 ndio kwanza wameingia sasa hivi. Kwa ndio maana Chasambi huko huko. Chasambi ni mchezaji bora, ana uwezo wa kutokea kushoto, ana uwezo wa kutokea wapi? Kulia. Na anajua ataisaidia timu kwa sababu umri wake ni mdogo na ana uwezo wa kutupa kitu chochote Simba tunachokitaka, na kutokana na mwalimu mkubwa tuliokuwa naye.
Umeelewa eh? Atamkuza huyu mchezaji kwa sababu kashakuza wachezaji wengi.
Ushindi wa jana ulikuwa ni sawa na tajiri kupita kwenye tundu la sindano. Pale mwanya ule ule mwamba mtani wako alipita kwa 5G, lakini jana ni kama vile speed ikawa slow mo, licha ya kwamba Simba imecheza mpira mzuri, lakini matokeo yakawa ni yale, bao moja na likawasogeza kwenye hatua inayofuata. Kipi cha ziada ambacho kiliongezeka kwa Jamhuri akikupatikana kwenye mchezo wao wa awali?
Game approach ya mechi ya makundi na game approach ya mechi ya mtoano vitu viwili tofauti. Hata National ukikutana naye kwenye makundi usitarajie kwamba ukija kukutana naye kwenye nini?
Kwenye robo au
Kwenye robo finali au nusu finali atacheza vile. Ndio maana mimi Simba naipa heshima. Simba kashakutana na National kwenye mtoano, ndio ile African Football League. Simba kashakutana kwenye mtoano mwaka 86 na National. Hapo tunamfunga 2-1 Mwanza, kwake aenda anatufunga 2-0. Na kwenye mechi za makundi tushakutana naye. Tunafungana fungana. Lakini National usitarajie ulivyomfunga ukikutana naye kwenye makundi, mpira utakaocheza naye sio mpira utakaocheza naye, ndio sasa na wale Jamhuri. Yanga alikutana na yule kwenye nini? Kwenye mechi za makundi. Mechi ya Simba jana ni mechi ya mtoano. Kwa hiyo game approach ni vitu vile tofauti. Walicheza kwa tahadhari, waliheshimu Simba, umeelewa? Na Simba naye vile vile kwa sababu ni timu kubwa, kocha mkubwa, naye aliheshimu National. Kwa hiyo ndio maana unaona mechi approach yake ikawa tofauti. Umeelewa eh? Nakupa mfano mmoja ya Enyimba wakati anachukua ule ubingwa ule, sasa mwaka 90 nadhani 2008 anachukua ule ubingwa. Alikutana kwenye makundi na nani? Na Raja Casablanca. Kwenye makundi alipigwa 5-0. Lakini alikuja kukutana naye finali Raja Casablanca yule yule akachezea ngapi? Akachezea goli 2 ugenini, goli 2 nyumbani kwake. Kwa hiyo huo ndo mpira Enyimba hiyo. Kwa hiyo ndo mpira ulivyo. TP Mazembe na Raja Casablanca vile vile. Kwenye makundi TP Mazembe na Raja Casablanca, Raja alimfunga TP Mazembe. Umeelewa? Goli 4-1. Sasa nyumbani kwake kaenda akapata sare. Walivyokuja kukutana kwenye finali, Raja Casablanca anashinda 3-1 na yeye TP Mazembe anaenda kushinda 3-1 ugenini, analichukua kombe. Kwa hiyo mechi game approach ya kwenye makundi, mechi za makundi na game approach ya mechi za mtoano ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wao wamemfunga 5, ndio mpira ulivyo. Umeelewa eh? Kama wao walifungwa na EF, sisi tukamfunga EF, mbona wao walikuja kutufunga sisi 5? Ni just a part of football. Umeelewa? Ingawa wameongea sana na nini? Kombe hilo bovu sijui nini, hatuna mpango nalo, lakini kiuhalisia wameshindwa. Wachezaji wao wengi wamechoka, wameshindwa.
sasa hivi kumbe wachezaji wao wamechoka, wale mliokuwa mnawasifia hamwapi tena maua yao.
Wamechoka, washaanza kuchoka. Max umemwona, kwani Max hajacheza? Sikacheza mechi 2. Hata goli moja hana. Kashachoka Max kuanzia klabu bingwa yote ile. Tukajua klabu bingwa tu hadi Mapinduzi kaja kaonyesha kitu kile kile, kashaanza kuflops. Uwezo ukatumia ni style ya anaocheza Yanga ni style ya kuchosha wachezaji. Umeelewa eh?
Kumbe ni mfumo ndio unawaathiri.
Ni mfumo ndo unawaathiri, mfumo wa mwalimu wao. Hata wale watoto juzi walicheza vizuri tu kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mwalimu wale baada ya APR kubadilisha mfumo na yeye alitakiwa abadilike. Wewe unaona unashambuliwa, bado unaona unashambulia. Ndio matokeo yake kiliwatokea kile, wanakwenda wote, ikipigwa counter attack watu wanaenda wanafanya nini? Wale jamaa walikuwa wafunge Simba, Yanga goli hata 5 au 6. Wamekosa nafasi nyingi sana.
5-6.
5 6 walikuwa wafungwa Yanga. Kwa sababu ya kutokuwa na heshima. Mwalimu wao heshima hana. Yeye alikuwa anawadharau APR, na wakati APR, unajua kundi la Simba watu wengi hawajalisoma. Kundi la Simba ni kundi ambalo limebeba watu wote waliocheza mashindano ya kimataifa. Wote wale wako ndani ya CAF. Umeelewa? Ukichukulia ile JKU ni shirikisho. Kaiwakilisha Zanzibar kwenye shirikisho, alitolewa na Singida yule. Ukienda kuchukua APR ni klabu bingwa yule. Katoka raundi ya kwanza. Preliminary alifuzu akatoka raundi ya kwanza akakutana na nani? Na Piramidi. Ukija Simba ni klabu bingwa mpaka sasa hivi anaelekea kwenye robo finali. Umeelewa? Kwa hiyo timu zilizokuwepo kwenye kundi la Simba zote, Singida ni mtu wa shirikisho katolewa na Future. Mzunguko wa kwanza ndio alomtoa JKU. Kwa hiyo unaona zile timu za kundi la Simba zote ni timu za mashindano ya CAF. Umeelewa eh? Tofauti na kundi la Yanga. Kundi la Yanga wale wote wengine pale daraja ya pili, yule Jamusi daraja ya pili, Sudani Kusini, alafu kuna vita ligi hamna. Umeelewa? Yanga peke yake ndio klabu bingwa. Umeelewa? Wale waliobakia Jamhuri hamna kitu. Hata kushuka daraja huko. Anashika nafasi ya 13 kwenye ligi ya Zanzibar. Umeelewa? Ukienda Jamusi ndio huyo daraja ya pili. Ukija labda yule KVZ Ndio anashika nafasi ya pili kwenye ligi, lakini naye sio mtu wa kimataifa. Kwa hiyo ndio maana umeona kundi la Simba limetoa katika hii nini? Nusu finali ziko timu ngapi? Tatu. Kuna Simba, Singida na nani? Na APR. Kule kabakia mtu huyu mmoja ambaye ni nani? Ni wale nani? Mlandege ambaye ametoka kundi la kina Azam. Kwa hiyo umeona kabisa kundi la Simba lilibeba timu bora. Umeelewa? Na bingwa lazima atatokea humu ndani kwa sababu Singida kesho shughuli ataijua.
Kwa hiyo kumbe bingwa mnamuona. Nimepita sehemu nikakuta watu wanasema fainali ya msimu uliopita ilikuwa ni ya Mlandege dhidi ya Singida. Na pengine msimu huu ikajirudia lile ambalo lilitokea msimu jana.
Fainali ya mwaka huu ni Simba na APR.
Simba
Na APR.
waliotoa sare kwenye hatua ile ambayo.
Ndio wanaocheza fainali wao.
Tubakishe hapo, una lipi la kuambia ili tusubiri kama Simba itafanikiwa kupita hatua hiyo ya fainali, tuone nani atakuwa amepita katikati ya hawa na tuione hiyo fainali itakuwa ni ya namna gani. Lipi la kuambia mashabiki kwa kumalizia?
Mashabiki wa Simba twende Zanzibar tukaisupport timu yetu kesho. Umeelewa bwana, tukae kwenye TV tuwaombee dua wachezaji wetu ili tuweze kuisupport timu yetu sawa kwenye mashindano ya Zanzibar, na tusijisahau vile vile sawa, tuendelee kuuchagiza uongozi wasije wakavunja kambi kwa muda mrefu, kwa sababu wachezaji wetu tunawafahamu wa Kiafrika. Wakivunja kambi, wakiwapa wachezaji hawa maelekezo ya muda mrefu, kwa sababu kuna mwezi mmoja na nusu, hawa wachezaji watakuja watafanya nini hawa? Watapoteana tena. Mwalimu ashaweka timu kwenye rhythm, aendelee kukaa nayo kambi, ikiwezekana apewe hata sehemu akakae nao, atulie nao, tupate pre-season iliyokuwa bora, aendelee kukimaisha hichi kikosi ili ASEC akakutane na balaa zito. Na mechi ya mwisho hapa Benjamin Mkapa tunatakiwa tuujaze uwanja ule, ikiwezekana ule mpaka uwanja wa pili kule awekwe ma TV ili kuisupport timu yetu. Mimi sina la zaidi, kikubwa ni kuisupport timu yetu na kuombea dua wachezaji wetu wawe na afya zilizokuwa njema kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa.
Bana, hii ni Kalume na hapa ni Unstoppable. Hatuna tena la ziada. Huyo ni GB 64. Mwalimu ametoa ya kwake tathmini na kusema kwamba michuano hii ya Mapinduzi anaiona Simba Sports ikicheza dhidi ya APR na akijipa nafasi kubwa zaidi ya yeye kuchukua kombe hilo la Mapinduzi. Milioni 100 ndiyo fedha pekee inayowaniwa na kikombe katika michuano ya Mapinduzi. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu.